Ding dong, ding dong, colorful mango. Mango is the king of tropical fruit.
Jumla ya shilingi milioni 160 zimetumika kuwafikishia mafunzo ya kukabiliana na maradhi na wadudu waharibifu wa mazao kwa wakulima wa Zanzibar. Naibu Waziri wa Kilimo Zanzibar Dr. Makame Ali Ussi ndiye aliyepata fursa ya kufunga mafunzo hayo yaliyoanza Agosti 20 hadi Septemba 18. Amesema eneo la uzalishaji wa mazao mbalimbali anategemea kuona kwenye matunda na mboga mboga ufanisi mkubwa.
Semina hii itatusaidia vya kutosha kuweza kuzalisha mazao mengi na bora ambayo yatatutosheleza sisi kwa chakula na pengine tupate ziada tuuze nje, kwa sababu lengo kubwa sisi katika Wizara ya Kilimo tumejiandaa kuzalisha mazao mengi na bora yatakayotosheleza mahitaji ya hapa nchini.
Hata hivyo, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mariam Juma amesema kuwa pamoja na changamoto walizonazo, lakini mafunzo hayo yatawasaidia kuongeza ufanisi mkubwa katika kuendeleza kilimo cha mboga mboga na matunda.
Kweli kuna changamoto kadhaa ambazo wananchi au wakulima wetu wanakumbana nazo, na hasa ukizungumzia suala la upatikanaji wa vifaa kwa ajili ya kutumia teknolojia katika uzalishaji, lakini vile vile na maradhi na wadudu mbalimbali ambayo yanawaathiri wakulima wetu.
Aidha, Mariam ameelezea namna walivyojipanga katika kuimarisha mazao mbalimbali.
Sasa katika mpango mkakati wa maendeleo Zanzibar kupitia Mkuza 3, Wizara ya Biashara na Masoko wamejipanga kuanzisha processing center ambazo ndizo zitakuwa zinatoa mafunzo ya usarifu wa mazao ya mboga na matunda.
Mkurugenzi wa Taasisi ya Sayansi na Kilimo ya China Huang amesema kuwa kupitia taasisi yao wamedhamiria kuangamiza maradhi na wadudu wanaosumbua mazao kwa kuunga mkono serikali ya Zanzibar kwa kuwasaidia wakulima.
Setback on productions, don't hesitate to contact us. Besides, please keep in touch with us to give us feedback of training course to allow us get better understanding about your demands of agricultural development, in which our agricultural cooperation could be greater advance.
Washiriki nao kwa upande wao wana lipi la kutueleza kuhusiana na mafunzo hayo?
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi tukirudi kule itabidi kwanza tuitishe mafunzo ili maafisa ugani tuwape haya mafunzo ambayo sisi tumeyapata hapa, waweze na wao kuelewa au kujua zile njia mbadala ukiacha na mambo ya makemikali.
Tumepata uzoefu mkubwa kutokana na hawa wa China waliokuja na mafunzo haya. Kwa hiyo kabla ya hapa tulikuwa haya masuala ya control disease bado ilikuwa hatujakuwa nayo kivile, yani kwa sana kwa fahamu kwamba katika taratibu za nini.
Kwa haya tuliofundishwa, yani nahisi kwa sasa hivi tukifika tutawapa maelekezo kwamba njia ambazo ziko ambazo mbadala kabla kutumia mambo ya kemikali wanaweza kutumia na mazao yao yakawa vizuri.